Naam, leo kwa mara nyingine tena tuendelee na darasa la tiba za asili. Leo tupate faida kwa mti huu. Mti huu mimi naufahamu kwa kilugha, ila sijajua kwamba nyie mnaufahamu kwa jina gani, lakini kama unavyoona hapa pichani, leo ndio naleta darasa kwa mti huu, na imani wengine watakuwa wanaufahamu na wengine watakuwa hawaufahamu, lakini kikubwa iangalie vizuri hiyo picha ambayo nimeiambatanisha. Kabla huja play video yako, unabidi uiangalie hiyo picha ambayo niliyoiambatanishia, ndio utakuwa unaujua vizuri kwa wewe unayekusumbua. Naam, tupate faida kadhaa za mmea huu. Naam, faida namba moja kabisa ya mmea huu kama unavyoona hapo pichani, hutibu maumivu wakati wa hedhi. Kuna wengine wakati wa hedhi huwa wanasikia sana maumivu, basi dawa hii ina uwezo wa kuondosha maumivu hayo kwa haraka zaidi, au hedhi yako huwa inapitiliza au kuto kupata kabisa. Na wengine vile vile inakuwa inakuja muda wowote ambayo unajisikia yeye kuja, basi ndio inakuwa inakuja hivyo, haina mpangilio maalumu. Basi cha kufanya unatakiwa utumie dawa hii kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mambo yatakuwa freshi na matatizo yataondoka. Naam, kuna baadhi ya watu nisha kuwaelekeza dawa hii na waliwahi kuitumia na ikawaletea mrejesho wa 100%. Kwa hiyo si dharau, tumia na mambo yatakuwa mazuri zaidi. Naam, pia vile vile kama una tatizo la kuharibu mimba, kuna wengine utakuta wanashika ujauzito halafu unaharibika. Naam, kama una tatizo hilo, basi cha kufanya unatakiwa utumie majani ya mti huu kwa kuchemsha kunywa, na mambo yanakuwa mazuri. Na zingine hazitoharibika. Na matumizi hata kule awali ni matumizi ni hayo hayo tu. Hata kule awali nilipoelezea kwamba utatumia majani yake hayo kuchemsha kunywa kwa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 3. Lakini katika kipengele hiki utachemsha majani yake hayo kunywa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7, na mambo yatakuwa mazuri zaidi na matatizo yatatoweka. Naam, kuna wengine wana matatizo ya chango, basi unaweza ukatumia dawa hii kwa wale wenye matatizo hayo. Cha kufanya majani yake hayo utayachuma kwa wingi, utachemsha na utatumia kunywa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7, na mambo yatakuwa mazuri zaidi, kwani wapo watu ambao washawahi kutumia dawa hii na ikawasaidia. Kwa hiyo kitu kikubwa hustahiki kuidharau. Wengine wanaweza kasema huu mimi nauona sana, unakuta anadharau. Tumia dawa hii, muombe Mwenyezi Mungu, kwani yeye ndo anautibu matatizo kwa kupitia mikono ya wanadamu. Kwa kuelekeza dawa au kwa kutoa dawa ni kama sababu, lakini yeye ndiyo mponyeshaji. Tumia na mambo yatakuwa mazuri zaidi. Naam, kuna wengine wana matatizo ya tumbo, utakuta tumbo linakuwa linaumauma. Mwingine utakuta akae siku mbili tumbo, akae siku mbili tumbo. Basi cha kufanya anatakiwa achume majani yake hayo, achemshe, anywe, na mambo yatakuwa mazuri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Muumba. Kwake yeye hakuna linaloshindikana. Kwa hiyo chemsha, kunywa, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu utapona tatizo lako. Na pia nimekiongelea kuna kipengele cha chango kwa wale ambao wenye tatizo hilo la chango.
Chango ni tatizo ambalo linasababisha mwanamke kutoshika ujauzito, ndo tatizo hilo tunaliita chango. Kwa hiyo ukitumia dawa hiyo ndani ya siku 7, maana tatizo hilo litakuwa limeondoka. Na pia vile vile dawa hii kwa wale ambao wasiokuwa na chango, wengine hawana tatizo la chango lakini mimba wanakuwa kushika inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo vile vile anaweza akatumia dawa hii kwa lengo la ujauzito na mambo yanakuwa mazuri, na haitopita siku nyingi sana, mwezi, miezi, utashangaa mambo yanakuwa mazuri, kwani wapo ambao washawahi kuitumia hiyo na mambo yakawa mazuri. Kwa hiyo usisite wala utakiwi kudharau, tumia, mambo yatakuwa mazuri zaidi. Kama kuna ndugu yako mikoani, mwelekeze, mtumie video, ataiona na ataitafuta. Kama inakusumbua unaweza ukatoa maoni nikakupa namba ukanifuata WhatsApp nikakutumia picha nyingi nyingi, lakini video yako mwanzoni kabisa kuna picha ambayo nimeambatanisha, iangalie kwa vizuri, unaweza ukaufahamu na ukaitafuta. Naam, pia faida ya mwisho ya mmea huu hutumika kama poza la kupoza matatizo ya kichawi, mfano majini, vitu vya kishirikina, ilizi kutembea kwenye mwili. Kwa hiyo matatizo hayo, kwa hiyo hii inatumika ni kama poza la kupoza ugonjwa huo. Kwa hiyo cha kufanya, haya majani yake hayo unakuwa unayachuma, ukishayachuma unayachuma kwa wingi, ukishachuma kwa wingi unayatia kwenye maji, unayafikicha. Ukishafikicha unakuwa unayafikicha kwa kuyakatakata. Ukishafikicha yale maji yanakuwa yanabadilika rangi, kwa hiyo unatumia kupakaa. Kwa hiyo inatumika kama poza, ni huduma ya kwanza kipindi hiko. Hapo sasa baada ya kutumia dawa hiyo unaangalia kwamba wapi uingilie kwenda kutatua tatizo lako. Kwa hiyo hii kama kupunguza maumivu tu, kwamba ndio maana nakwambia unatumia kama poza kwa lengo la kupunguza maumivu, sio kwamba katika kipengele hiki kwamba inatibu, hamna. Na mimi sina mengi zaidi, bali naishia hapa. Na mmea una faida nyingi, lakini mimi naamua kuishia hapa. Itaangaliwa na mwitikio wa watu juu ya hii video kwamba iko vipi, wanauona mmea vizuri na darasa liko vipi, liko poa au linakuwa linazingua juu ya uonekanaji wa video. Kama itakuwa freshi, basi masiku mengine tutaendelea zaidi, kwani mmea huu una faida nyingi zaidi kitiba. Asanteni sana.